Mtazamaji wa Ayoma TV, tumefika katika viwanja hivi vya Ushirika kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi Tanzania wakiwa nyumbani katika uwanja wao wa Ushirika wajifua hapa siku ya leo kuelekea mchezo huo. Lakini pia nimekutana na kocha msaidizi wa kikosi cha Polisi Tanzania George Mketo kuzungumza maandalizi ya mchezo kwanza yako vipi?
Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujumla, maandalizi ya mchezo yako vizuri kama ambavyo unaona tunaendelea mazoezi yetu ya mwisho mwisho kuelekea mchezo wetu dhidi ya Simba siku ya Jumapili.
Wale wachezaji kwa vipi labda maandalizi ya siku kadhaa wamefanya mazoezi?
Tumefanya mazoezi takriban siku 5 mpaka leo. Mimi naamini morali ya wachezaji uko juu na wanatamani kupambana ili waweze kutengeneza mazingira mazuri, kujiweka salama katika msimamo wa ligi, pia kurudisha matumaini kwa washabiki wao wa mpira, hasa mashabiki wa Tanzania Polisi katika mkoa wa Kilimanjaro, kutokana na kutofanya vizuri katika mchezo ulioisha kupata sare na Ruvu.
Mnakwenda kwenye mchezo mgumu dhidi ya Simba Sports Club. Umeeleza namna ambavyo mmekiandaa kikosi chenu kwa katika mchezo wenyewe, lakini namna ambavyo unavyokiona kikosi cha Simba na ukilinganisha na kikosi chenu, tutegemee kuona mchezo wa aina gani hasa katika pitch?
Mimi naamini kwenye kiwanja mechi kati ya Polisi na Simba haijawahi kuwa mechi rahisi. Siku zote kutana na mechi ya Simba na Polisi na kwa mechi ngumu, mechi nzuri, mechi yenye ushindani, mechi yenye ufundi mkubwa. Mimi naamini kwa namna timu ambavyo zimejiandaa, timu zitafanya vizuri na zitatoa kila namna ambavyo mafunzo ya mwalimu alivyokuwepo ndivyo timu ambavyo itakavyopambana. Lakini kwa kikosi cha Simba ni kikosi chao, kwa ukubwa kikosi chao, mimi naamini mwisho wa siku kiwanjani wanaingia watu 11 katika kila upande, ndio watakao tafuta alama tatu. Kwa hiyo Simba watakavyokuja 11, alikadhalika Polisi tunakuja 11 kwa ajili ya kupambania alama tatu.
Wachezaji gani wenye kikosi ambao wanaweza wakakosekana maybe katika mchezo unaokuja dhidi ya Simba?
Naamini kwa asilimia 99 kama sio 100, timu yetu nzima iko sawa, wachezaji wote wako wazima, wachezaji wote wako kamili, isipokuwa ni ikifika siku ni namna gani tutachagua wale watu 11 ambao watatuwakilisha katika mchezo husika.
Wakati ligi inaanza, Polisi Tanzania ameshaongoza kuongoza hadi ligi kwenye msimamo pale, na akaja nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, lakini sasa hivi hatuwaoni kwenye hizo nafasi. Shida iko wapi mwalimu? Ama nini ambacho kinawafanya msiwepo kwenye hizo nafasi wakati tuliona mlianza vizuri na tulitegemea pengine mbio zenu na nguvu yenu ambayo mmeanza nayo mngemaliza nayo?
Kiukweli nasema ligi sio nyepesi, ligi ni ngumu. Kwa namna ambavyo tulianza mwanzo tulitarajia kuendelea vile, na ndivyo malengo yetu. Malengo ya timu na jeshi la polisi kwa ujumla ni kumaliza katika nafasi tatu za juu, na hicho ndio kitu kilichopo. Mimi naamini nafasi tuliopo na wale walioko juu, utofauti wa point kati yetu sisi na wale ni chache, aidha point 3 4 hivyo. Kwa mimi naamini tutapambana kwa michezo ile salia hii ili tuweze kurudi kwenye nafasi yetu na hatimaye tumalize ligi katika nafasi tatu za juu.
Shukrani sana coach.
Asante.